Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
Mimi naitwa Dani Amos Mchivala, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Igawa. Eneo hili ndio la kwangu. Sasa ninataka kuzungumza ni kwamba kuna uchungu mmoja ambao unanisumbua sana mimi, kwa sababu ukifika pale hospitali ya Rujewa pale wilayani pale, unakuta wakina mama wanapika vyakula vyao chini ya miembe na wanalala hapo mpaka asubuhi. Kwa hiyo sikupenda hilo swala liendelee hata hapa. Wanalala nje kabisa. Hata mwenyewe mwana wangu alienda kujifungulia pale, amelala nje, wamama wanapika wanalala nje, wanapigwa na umbu. Hakuna mahali pa kupikia, hamna pa kulala. Na kama mnavyojua Watanzania walio wengi wana kiwango chao cha chini cha mapato. Uwezo wa kwenda kulala kwenye magesti, kwenye nyumba za wageni hawana. Wengine hawana ndugu. Kwa hiyo wanajilaza mahali popote. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali kwamba ijenge hata bweni moja pembeni mwa hili eneo, ili wao wanapika humo humo wa mama na kulala wanalala hapo hapo. Ingekuwa jambo jema.
Hicho anachokizungumza mwenyekiti wetu hapo kata ya Igawa ni kwamba pale hospitali ya zamani kuna jengo la wakina mama kujisubiria, pengine akisubiri muda ufike au ana changamoto fulani aweze kufanya aweze kuhudumiwa. Kule pale wanapika pale pale na wanalala pale pale. Kwa hiyo maana yake, kwa maana ya ombi alilosema ni kwamba anatamani na hapa pia eneo hili jengo hilo lifanye nini liweze kuwepo. Niseme tu kwa kweli kwenye hilo, kwa maana uongozi wa halmashauri lakini pia na timu ya wataalamu ya mkurugenzi tayari ishafanyia kazi, ni kwamba eneo hili tunaloliona, eneo hili lote la ekari 30 lina, si nisemaje lugha gani, lina mchoro au mpangilio wa majengo kila eneo, na hilo jengo leo lilizungumza lipo upande wa huku. Kama unaenda wapi, unataka kutokea Igawa, sehemu ilipo jengo la pharmacy hata kwa analifahamu, pembeni yake ndio kuna eneo la jengo hilo. Kwa ni kwamba tu ni swala tu la fedha, pengine tukija kupata fedha hizo tutafanya nini, tutalijenga, lakini eneo hilo ambalo nini nalo limezingatiwa, lipo hilo jengo. Kwa hiyo mpangilio wa maeneo haya tayari jengo hilo nini lipo. Kwa hiyo huduma iliyopo kuwepo kule na hata huku tukija kupata fedha nyingine na hilo jengo tutafanyaje? Tutalijenga. Kisha lizingatiwa. Ni jengo muhimu sana kwa maana tunatambua sio watu wote wanatokea majirani. Kuna mama wajawazito wanakuwa wanatokea mbali. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ambayo mama atafika akisubiri pengine siku zake zisogee ili aweze pengine kufanyiwa upasuaji, na badala kukaa mbali ambako akipata changamoto itakuwa ni vigumu kumsaidia.
Taki kina mama wapate tabu, kwa sababu nia ni kumkomboa mama. Mama amejifungua vizuri, anaenda kulala kwenye mambu, alafu analala mahali hapana usalama. Nafikiri vyema zaidi mseme mmelizingatia na hilo mtajaribu ingalau kuliwasilisha mara moja ili liweze kufanyika. Itakuwa ni jambo la maana sana. Sisi tukisikia juu ya hiyo atuletee afya, kwa sababu Mama Samia rais wetu anaumia sana kama mama anapata tabu, na anajua mazingira waliokuwa nayo. Nataka kwanza mama na mtoto wakiwa salama ndio tuko salama. Sisi wanaume mara nyingi tunajua kuzaa tu. Sisi ukishazaa unakimbia, unaweza kwenda kuchimba machimboni uonekane, ulize hata kwenye simu mtoto anaendeleaje, mama anaendeleaje. Lakini mama akikaa vizuri, nyumba inakaa vizuri zaidi. Kwa mimi nadhani ili lizingatiwe.